Toka juzi ameaga aenda kisimani, lakini mpaka leo hajarudi. Tukaamua tuje kwako mzee, tunaomba tusaidie.
Saidie mwenyekiti, ni yule mjomba wangu Tekelo.
Sawa, nashukuru kwanza kwa hatua mliochukua kuja kuniona. Ila nawaambia hivi, nendeni ile swali niacheni mimi.
Ndio.
Nitalishughulikia. Dogo sana kwangu.
Tusaidie apatikane mjomba wangu.
Nendeni, mimi swali liko chini yangu, nitalishughulikia karibuni.
Haya mzee wangu.
Karibuni tena.
Haya, asante mwenyekiti.
Haya.
Natashukuru sana.
Wanangu, yule dogo wakati Tekelo tunamjua.
Namjua.
Dogo kapotea na siku kibao haonekani.
Potea?
Ndio.
Kapotea lini?
Kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha na siku kibao haonekani.
Tekelo atakuwa hajapotea.
Kumbe
Ila yule kutakuwa kuna kazi atakuwa ameenda kufanya. Sasa kazi anaenda kufanya, ile kazi itakuwa ina maana yule atakuwa anakaa kule kule kambini.
Yule kwanza hawezi kwenda kufanya kazi bado anasoma yule.
Sawa anasoma, lakini si unajua maisha yetu ya kijijini jinsi yalivyo.
Yaani mimi naona yule labda kama alienda mjini labda kwa kazi zake za kawaida, lakini atarudi.
Yule sitoshe kapata limama akatembea nalo town yule.
Hawezi kwenda mjini na limama.
Sasa unafikiri atakuwa wapi? Kwa wewe unavyoona.
Yupo, sema kaenda jobu. Mimi najua kabisa maisha yenyewe, si unajua maisha yetu ya kijijini hapa.
Hawezi kwenda jobu yule.
Ukipata kazi atakuaga mtu anaona kazi. Safi kwema.
Wewe unaangalia nini huko?
Unajua niwaambie kitu ndugu zangu. Kidawa jamani, nyinyi mzuri. Na katika hiki kijiji chetu sidhani kama kutakuwa kuna mwanamke wa kumfananisha na Kidawa. Ni mtaratibu, ana heshima na hekima. Yaani anastahili kabisa kuwa na mtu kama mimi Msemwa.
Ah, umeshakosea.
Mimi Msemwa wa kijiji hiki wananijua. Umeona alipopita hivi?
Kaniangalia mimi.
Nisikilize. Alipofika hapa akasemaje?
Oa, sikilizeni kwanza, sikilizeni.
Bana, alipofika hapa akasemaje?
Sikilizeni kwanza.
Mambo Msemwa.
Ndio, sikilizeni sawa, sikilizeni niwaambie. Yaani hapo kinachotakiwa mwenye kisukari ndo ale nyama.
Mwenye kisu kikali mimi, kwa sababu mtu kapita kanita.
Mi nataka nione kabisa mwenye kisukari ale hiyo nyama. Sio mnachelewa kubishana hapo, msibishane.
Tutaona.
Tutaona. Hakuna kubisha.
Kwanza mimi siwezi nikabishana na kama wewe, yani kwa sababu mimi sina pressure. Kwanza najiamini.
Sasa mimi ndio unanionaje kwa mfano?
Wewe kutakia na minywele yako.
Mademu anapenda marasi, usipime.
Kwa huyu sasa.
Kidawa. Kidawa. Njoo mwanangu kipenzi. Nakuomba uketi hapo.
Haya baba. Shikamoo baba.
Marhaba, mshindaje mwanangu?
Safi tu baba.
Mwanangu mimi nilikuita kwa jambo la heri.
Ndio baba.
Unaona heshima tunaipata kijijini mimi na wewe.
Naiona baba.
Na wewe mwenyewe mitaani unavyoheshimika.
Ndio mtoto wa mwenyekiti, mtoto wa mwenyekiti.
Sawa. Lakini sio hilo. Mimi nilikuita na lingine.
Lipi tena?
Mimi nataka nikuhusishe kitabu mwanangu.
Kitabu si nimekuletea mwenyewe.
Ah, mimi sio kitabu kinachokifahamu wewe.
He, sasa kitabu gani?
Kitabu cha uchawi.
Kitabu cha uchawi? Ha.
Kwani nafikiri swala la uchawi linakushangaza kidogo?
Mimi siwezi kukubali baba.
Kwa nini?
Kwa hiyo ukizingatia saa hizi wanawake tuna fursa nyingi Yaani mimi na uchawi wapi na wapi?
Ah, sikiliza mwanangu. Mambo yako ya kawaida utafanya kama kawaida, kama kusoma, biashara zote unafanya, lakini kupata uchawi utaheshimika. Mimi sio kwa sababu ya mwenyekiti tu, na pamoja na hayo ndio anafanya mimi niheshimike.
Mimi siwezi kukubali baba. Hapa kijijini mimi wasichana wenzangu ndawaambiaje? Mimi siwezi kukubali. Kwa hiyo ukizingatia sio wanawake hapa, yaani wanawake tuna sifa nyingi.
Kama babako, hebu nisikilize.
Mimi siwezi kusikiza, mimi sikubali. Mimi ni mchawi.
Kwa nini sijamaliza unanitia udharau sio? Wewe Kidawa. Mtoto kiburi kweli siku hizi wewe. Oh. Kizaa tabu, usipozaa tabu.
Fanyeni haraka basi ondoke basi.
Kidawa nini? Kidawa. Kamwite babake. Fanya haraka. Kidawa. Kidawa nini sasa? Kidawa. Jamani Kidawa. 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 Mungu wangu. Tutafanyaje leo? Kidawa. Basi usifanye hivyo Kidawa. Tulia basi Kidawa. Kidawa.
Babu, babu, babu. Hodi babu. Babu, shikamoo.
Marahaba.
Kuna matatizo kule kisimani. Tulikuwa tunachota maji na Kidawa. Sasa mwenzetu ghafla anagaagaa na kuku akipiga makelele.
Kwani kaona ni bora je kukuita babu. Twende sasa hivi basi.
Subiri basi.
Fanya haraka basi babu.
Kidawa amka tuondoke. Tutafanyeje? Amka tuondoke Kidawa. Shikamoo baba. Shikamoo baba.
Pumbavu, ondokeni. Sisema ondokeni. Unajisikiaje?
Wenzangu wako wapi baba?
Nataka kushaondoka. Lakini unakumbuka juzi nikwambia nini? Nyumbani barazani.
Kuhusu kitabu.
Wenzako wamekucheza kwa ajili ya ubishi wako wewe.
Mimi sikubali baba, ndoto zangu ziko pale pale.
Sisi wakubwa tushaona mbali. Kwa hiyo wenzako washakucheza. Bado unaendelea kubisha na ubishi wako utakuponza kila siku. Ila kwa sababu umepona, twende.